Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu ni kupashe na kukupakulia yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Hii leo tarehe 26 Agosti mwaka 2025, wafanyakazi wa SHA wametupwa nje kutoka kwa afisi ambayo wanafanyia kazi baada ya information kutolewa kwamba hospitali nyingi ambazo ni gushi zimekuwa zikipokea kitita kikubwa cha pesa ambazo zimekusudiwa kuwa za matibabu, jinsi ambavyo unaona hapo. Social Health Authority SHA staff in Upper Hill, Nairobi allegedly evicted from office early Tuesday. Belongings moved out. Premises said to be converted for ambulance use. Hao ni wafanyakazi wa SHA ambao wameweza kutupwa nje, ambao wameweza kurushwa nje kutoka kwa afisi mahala ambapo wanafanyia kazi, kisha vifaa vyao ambavyo wanafanyia kazi kama vile kompyuta, viti, meza vimeweza kutupwa nje jinsi ambavyo unaona hapo, na inasemekana kwamba hii afisi inataka kuweza kugeuzwa iwe ni afisi ya ambulance. Sijui ambulance itakuja kulala kwa afisi ama ni wafanyakazi wa ambulance ndio watakuwa wanatumia afisi. Hayo yote yanatokea baada ya siku ya Jumatatu na Jumanne kwenye mitandao ya kijamii Wakenya kumulika jinsi ambavyo bima hii ya afya ambayo ni mpya kabisa ya SHA imekuwa ikilipa hospitali gushi kitita kikubwa cha hela, na kinaya ni kwamba hospitali kubwa katika taifa letu la Kenya ambazo ziko na wadi ambazo zina admit wagonjwa, ambazo zinahudumia akina mama ambao wanajifungua, ambazo zinahudumia Wakenya kila aina, hazipokei kitita hicho kikubwa cha pesa. Na yule ambaye ameweza kutajwa ni chairperson, mwenyekiti wa bima ya afya SHA, Bwana Abdi Mohamed, ambaye hospitali yake ya Ladnan iliweza kupokea shilingi milioni 66, 66 million in the month of August, yani mwezi huu wa Agasti peke yake. Na kulingana na wachambuzi wanasema kwamba yani hata hospitali kubwa katika taifa letu la Kenya haijawahi pokea kiasi hicho kikubwa. Imagine hospitali kubwa kama vile Kenyatta National Hospital huwa inapokea 70 million per month. Lakini sasa hiyo hospitali ambayo haina wadi, ambayo haina madaktari wengi, ambayo inasemekana kwamba ni level 3, inapokea 66 million in just one month without no room for admission of patients. Sasa huyo chairman pamoja na wafanyakazi wenzake ndio wameweza kutupwa nje baada ya kuweza kutajwa kwenye sakata ya wizi wa hela za wananchi. Ladies and gentlemen, tunaelekea wapi kama taifa letu la Kenya? Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wamesema, unajua kwamba sisi si wajinga. Mnataka kutuwekea information kwamba wafanyakazi wa SHA wametupwa nje ya afisi baada ya sakata kuweza kufichuliwa jinsi ambavyo mahospitali yamekuwa yakipokezwa hela ili kuficha evidence.
Wakenya wamesema hivi, mbona baada ya wafanyakazi wa SHA kuweza kumulikwa na wengine wao kujulikana kwamba wako na mahospitali ambazo ni ghost na wamekuwa wakipokea kitita kikubwa cha hela, ndio wakati ambao mnawafukuza na kuwafurusha kutoka kwa afisi, alafu mnataka kusema kwamba hii afisi inataka kugeuzwa ikuwe ni afisi ya ambulensi katika taifa letu la Kenya. Huo ni upuzi. Wakenya wamesema kwamba hii ni harakati ya kuficha evidence, kutaka kudelete evidence, kutaka kuficha makaratasi yote, concealing the evidence, ndiposa Wakenya wasijue kila ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba hizi ni hospitali, yani kumbuka kwamba hii ni bima ya afya ambayo mtambo wake uliweza kununuliwa shilingi bilioni 104 za serikali. Wakenya wakauliza mbona Rais Ruto anaanzisha SHA kwa kuweza kununua mtambo wa shilingi milioni ama bilioni 104, ili hali angerekebisha ule mtambo wa NHIF angalau tuweze kuziba mianya ile ambayo alikuwa ameona kwamba ni mibaya. SHA kumbe ndio imeweza kuletwa ili wafanyakazi wa serikali waibe. Kama chairperson ndiye amepatikana yuko na hospitali na amepokea 66 million in the month of August, na sio hospitali kubwa ako nayo, ni kakioski ka hospitali yenye haina hata wadi, yenye haina hata kitanda cha kumlaza mgonjwa. Hospitali ya Ledanan, sijui nitaweza kuita hospitali au kiosk. Alafu sasa wanataka kujifanya eti kwamba wanafukuza wahudumu wa SHA. Huo ni upuzi na wanataka kuficha evidence. Wako wapi akina Gladys Wanga, wabunge wa chama cha ODM ambao walikuwa wanatuimbia kwenye mitandao ya kijamii kwamba SHA is working, SHA inafanya kazi, kipindi ambapo wizi unazidi kushuhudiwa hapa. Let them come out and tell us how is this SHA working, kipindi ambapo wagonjwa ambao ni wagonjwa halisi ambao wako na ugonjwa wanaenda kwenye hospitali wanaambiwa kwamba walipe SHA ya mwaka mzima, ili hali kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunalipa NHIF kwa mwezi mmoja peke yake, ndiposa tunapata matibabu, mwezi mwingine tena unalipa. Lakini hii SHA unalazimishwa uweze kulipa pesa za mwaka mzima, alafu ukienda hospitali kutaka kutibiwa unaambiwa kwamba SHA haifanyi kazi, SHA haiwezi ikakuadmit kwa hospitali, SHA itakuwa inaachilia pesa hizi, SHA itakuwa inagharamia madawa haya peke yake. Kumbe pesa nyingi zinaibwa na wafanyakazi wa serikali. Sasa kama huyu ni mwenyekiti wa SHA mwenye anaitwa Abdi Mohamed, mwenye amepatikana yuko na hospitali, ka hospitali ambako kanaitwa Ladinan, na anapokea 66 million per month. What makes you not to think that even Aden Duale has registered his own hospitals and he is getting some money? Ni kitu gani ambacho kitakufanya usifikirie kwamba hata Aden Duale, hata William Ruto yuko na mahospitali ambayo ameweza kurejesta na anapokea pesa kila mwezi? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usifikirie kwamba ndani ya hii serikali tuko na viongozi ambao wameweza kugushi mahospitali na wanapokea pesa kila mwezi? Kama juzi iliweza kugundulika kwamba serikali imekuwa ikituma student capitation kuelekea kwa mashule ambayo hayapo kama vile Bomet Boys, Bomet High School, shule ambazo haziko zinapokea student capitation. Hivi karibuni tutasikia William Ruto amekuwa akituma pesa kuelekea kwa kaunti 59, ili hali katika taifa letu la Kenya tuko na kaunti 47. Sasa wafanyakazi wametupwa nje kutoka kwa ofisi, jinsi ambavyo tumeweza kuelezwa na The Standard ama na The Standard. Alafu sasa Wakenya wameweza kusema, unajua aje, hii ni njia moja mnataka kuficha evidence ya yale mamilioni ambayo mmeweza kuiba, ya yale mabilioni ambayo mmeweza kuiba, baada ya Wakenya kuweza kuwamulika siku ya Jumatatu tarehe 25 Agasti na tarehe 26 Agasti mwaka 2025, mahala ambapo imejulikana kuwa mamilioni ya pesa yamekuwa yakielekezwa kwenye mahospitali ambayo hayana hata kitanda kimoja cha kuweza kuadmit wagonjwa. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kenya is a country of corruption. Ruto's regime is a regime of corruption. Sasa jinsi ambavyo wizi unazidi kufumbuliwa kwa hii serikali, tena kuna Mkenya mjinga mwenye atapigia hii serikali kura waweze kuirudisha mamlakani, waende kuiba vizuri, waende kuiba sana, ikiwa huu ni muhula wa kwanza ambao wanafyonza Wakenya hivi. Chaguo ni lako. See you in the next video.